Tutazame uhusika wako kwa mara ya kwanza vile Kevi ambavyo anakuambia unakwenda kuwa mama ambaye sometimes anakuwa na tabia nzuri, si niseme tabia nzuri, si niseme roho mbaya, si unaiwekaje? Kwanza uliwaza nini? Uliona utaweza kuvaa vile viatu? Maana mimi naona ni vigumu.
Vile viatu ni vigumu, lakini sio vigumu kwa sababu gani? Kevin ananijua vizuri kwa sababu hii Mtoto wa Bosi sio kazi yangu ya kwanza kufanya na Kevi. Nilishafanya kwenye tamthilia, nayo ilikuwa kubwa tu, ilikuwa inaitwa Kosa la Mama. Pia nilicheza Mama Semeni ambayo ilikuwa ni Ekaeka ya Marejesho. Kwa hiyo yani paka anaandika hii story tayari ameshajua kabisa hii karata nikimpa mamangu hawezi kuniangusha. Ndio hivyo.
Tabia ambazo unazo kwenye ile characters ambazo tulizokuona nazo ni mama ambaye fulani ambaye kwanza anamchagulia mwanawe mke wa kuoa, ni mama ambaye anataka lake yeye ndo liwe. Ni tabia ambayo unayo hata nje ama ni husika tu tuache mle mle kwenye kazi?
Hiyo sio tabia yangu kabisa. Mimi ni mama mzuri sana. Ni mama ambaye kwanza naweza kusema Mungu amenipa tuseme amenipa watoto wa kiume. Sina mtoto wa kike, wa kiume wote.
Yaani kiuhalisia hiyo.
Kiuhalisia kabisa. Na watoto wote wa kiume watatu. Sasa kwa maana hiyo mimi wakwe zangu mimi ndo marafiki zangu. Wakwe zangu mimi ndo watoto wangu. Sasa nitakapoenda kumchagulia mtoto wangu mke wa kumuoa yeye, simtendei haki, kwa sababu yale ni maisha yake. Ila sisi wazazi tunapaswa kuwashauri tu na kuwajenga kwamba huyo unayoenda kumuoa ni mwanamke ambaye unamfahamu vyema, umemchunguza tabia zake, alafu pia familia yake, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ambayo unakuja kutenganishwa na Mungu kama hakutatokea migogoro ya kuwafanya nyinyi muachane, kwa sababu imani ya dini inasema kwamba yani msiachane mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa nitakapoenda kumchukulia mke ambaye mwanangu mimi sio chaguo lake, mimi siishi naye. Umeona, yule ndo anaishi naye. Sasa mimi ni mama ambaye ile ni karata tu nimepewa nifanye, na nimefanya kwa ukubwa huo ili mradi ujumbe ufike, tulichokikusudia katika jamii basi ikiwa hivyo, na kweli kimekuwa hivyo. Watu wamechukulia kwamba kweli wamama wa tabia hizo wapo. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi.
Wewe mwenyewe uliyefanya umefurahi?
Nimefurahi sana kwa sababu sijamwangusha director wangu. Alichotaka nifanye nimefanya kweli, na jamii imepokea hivyo. Mashabiki wameona kweli wamama wa design hiyo wapo, ni ujumbe umefika.
Vidole mtaani vipoje? Weza unapopita ama kupigiwa simu ama watu kukutafuta kama ni WhatsApp au Instagram, kukutukana, kukusema kwamba wewe mama gani, malezi yako mabaya kwa mwanao. Hivi usumbufu huu huo unaopataga?
Yaani babangu, kuna wakati unatamani hata usitembee. Kiukweli tu nanyoshiwa vidole mno. Yaani nasemwa mama una tabia mbaya, we mama mshenzi, mama na roho mbaya, li mama ili silipendi, yani kila sifa mbaya napewa. Lakini mimi siwachukii mashabiki zangu, naambia asante, kwa sababu naamini nilichokuwa nimekiwasilisha ujumbe umefika.
Hujawahi kumwambia Kevi kwamba umenitafutia neno huku ananisema hadi nataka nife?
Kevi bwana, ukikaa naye nakwambia mama, ndio kazi tumechagua. Hivyo hivyo mamangu, hata usikate tamaa. Hivyo hivyo pambana. Ujumbe umefika.
Lakini kile ambacho Kevin anakifanya ni mtu ambaye mimi mwenyewe ananiuzi. Kwa nini anashindwa kuonesha hisia zake? Amempenda mtu anashindwa kumwambia. Kwanza ni tabia yake ambayo tangu kwenye malezi alikuwa nayo, yeye ni mwoga kwa wanawake au ni mule tu?
Hapana. Mimi nimezaa mtoto rijali bwana, yule sio muoga. Sema ile ni kazi na ile ndio usika yake alopewa. Sasa fanyeje? Lazima acheze vile. Angekuwa muoga basi asingekuwa na mtoto, asingekuwa na mke. Ile kazi tu.
Mule anayafanya mule wewe unayalizia
Vile.
Maana ingia mtu mahusiano ambaye ampendi, anayempenda yuko pembeni.
Sasa yani kulingana na malezi niliyomlea mimi, Kevi lazima awe muoga.
Kwa sababu mimi ni mama ambaye simpi nafasi ya kusema chochote. Akisema mimi namwambia unakosea, hapana, wewe unatakiwa uwe hivi. Sasa hata kama akiwa anampenda Loveness hawezi kuniambia, kwa sababu anaona kabisa mimi tayari Loveness simpendi, nampenda Tina, atawezaje kuniambia? Kwenye kazi lakini lazima awe hivyo kutokana na malezi nilomlea.
Hivi sini gani kwako ilikuwa ni ngumu sana kushoot kwenye zile zote ambazo umezifanya?
Sini zilikuwa ni mbili. Moja kabisa nilomfukuza Loveness iliniuma. Lakini sasa nafanyaje, ndo kazi. Ilibidi nifanye vile. Na nyingine na imepita episode ya 24 kumpiga Kevi
Ile kibao kimoja viwili vile.
viwili.
Nikasoma comment pale watu waliumia.
Alafu nilimpiga mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikaambia mama utanipiga kweli? Nikamwambia mimi hapa nakutandika. Mama mimi nakujuaga wewe kwenye sinini za kupiga unapiga kweli. Nikaambia hapa lazima nikutandike. Tufanye kitu kizuri nikupige. Basi nilimpiga, lakini baadaye nilimuonea huruma. Kwa sababu kwanza alikuwa siku ile alikuwa hayuko vizuri, alikuwa anaumwa, lakini mwandishi kaandika nimpige. Lazima nimpige.
Wakati ulivyompiga Kevi akawa anatoka mlangoni pale, akaangalia nyuma hivi pale akamwona Kendi amekaa hapa ni wewe. Mchozi ulikuwa unamtoka, alikuwa analia kweli au ni igizaji?
Alilia. Tena Kevin ni hodari wa kulia. Kevin machozi yake yako jirani sana. Kalia kweli. Alilia.
Umeumia.
Ameumia. Sasa fanyeje? Nilimpiga kweli kaumia. Lakini anavyoniangalia pale na akafuta machozi, alivyoondoka, aise, mimi mwenyewe kuna huruma fulani ilinijia rohoni, lakini nikasema sitaki hata kwenda kumwambia mwanangu pole, hii si kazi.
Hapo ndio unyonge ambao hutaki wewe.
Mimi sitaki unyonge. Hivyo sasa kabidi tu pale tumalize ile sini. Baadaye akaniambia unajua mama umenipiga kweli. Nikamwambia kazi baba. Wewe si ndio producer na yeye si ndio uloandika hii story. Nakutandika kweli mimi.
Mathalan ikatokea ukaikiwa, kwanza tumwangalie Tina ni mwanamke design gani kwako? Kwenye mule ambavyo unapomwangalia, mule mule. The way alivyoigiza
Yule binti kusema kweli karata yake kaifanyia haki sana. Tina amecheza mle ndani kweli, mwenye tabia ambazo hastahiki kuwa mke kabisa. Lakini kwa sababu story imemchora Tina wa vile, lazima afanye vile. Tina anajua. Lakini yote yale tumpe pongezi Kevi.
mwandishi.
Na pia kuwalea wale watoto katika kuwafunza, kwa sababu wale wote wamejifunzia kwa Kevi.
Kafundisha wote wenyewe.
Wote sana wamejifunzia kwa Kevi.
Kumbe Kevi tumpe maua yake, amezalisha vipaji.
Yule ni mwalimu mzuri sana, mwalimu yule mzuri tu.
Sasa mwana ananiambia alikuwa kwenye muziki.
Vyote hivyo si vipaji. Yaani sanaa ya muziki ni yani sanaa ya muziki na sanaa ya maigizo yote si ndio tasnia moja hiyo hiyo tu. Sio hata kwenye muziki wanawekaga mavideo wale mavideo queen sijui wengine wanaigiza kabisa vipande. Si ndio hivyo hivyo vyote vinashabiana, ni kitu kimoja. Kwa hiyo kutoka huku kuja huku vyote sawa tu.
Yaani mimi najaribu kujiuliza labda muonekano wa Tina na muonekano wa Loveness. Yupi ambaye ungetamani awe mkweo? Ukiacha kwenye movie.
Kiukweli ukweli au kwenye movie?
Kwa kweli sasa tutazibua mengine hapo. Mtu na familia yake sasa hizi.
Yani tunasemea ni kwa mfano labda ningekuwa na mtoto wa kiume labda ambaye hajaoa katika mabinti hao wawili kwenye uhalisia wa kawaida. Wale wote ni mabinti wazuri. Kwa sababu maisha yao ya kawaida wanaishi vizuri tu, ni wasichana ambao ni wasikivu. Kwa sababu mimi nakaa nao, nafanya nao kazi na waona wote ni wasikivu. Umchukue Loveness, umchukue Tina, wote ni wasikivu.
Kwenye kazi sasa Tina unamwona ni msanii, tuseme character ambayo ameicheza. Ni mtu wa design gani hasa? Tabia zake zimekukosha?
Mimi siwezi kuziona kwa sababu nishapigwa upofu. Mimi naona mazuri tu.
Wote zuri kwa wote baya kweli.
Kwa sababu tayari mimi nishampenda yule. Hata weje mimi namuona mzuri tu.
Unatamani udumishe urafiki wenu na mama yake.
Yani natamani hata yani akitoka vile akirudi yani asiulizwe maswali. Sijui ulikuwa wapi, sijui yani sitamani. Na ndio maana yani nikimwangalia hivi tunapeana ishara kwamba ni ajibu tu kama ile iliyopita ile episode sijui ilikuwa 23 akaletwa paka vidonge kabisa huko kwenye bajaji na Loveness.
Na pale kwamba kweli ulikuwa unafahamu kwa kutoka wapi?
Sifahamu, natetea tu ujinga.
Yaani pale mimi natetea tu kwa sababu asiingie hatiani.
Kakupa nini?
Basi tu mamake rafiki yangu.
Unamwangamiza mwanao.
Namwangamiza mwanangu bila kujijua, sijui, lakini mimi naona ni mwanamke mzuri, mamake ni rafiki yangu. Kwa hiyo yani sitaki yule binti asumbuliwe kwa chochote. Ili mradi tu mimi na rafiki yangu kwa sababu tunaheshimiana. Yani ndio hivyo. Natamani yule binti aishi vizuri tu. Hata akifanya kosa mimi kwangu naona sawa tu.
Hii ndoa wewe unaionaje? Hii ndoa ina matunda ndani yake, ina watoto kweli ndoa hii?
Ile mimi nitapata wajukuu.
We. Ndoa ile. Kevi walikuwa ofisini na baba yake washaanza kupanga. Baba sasa hivi kishaka upande wa Kevi. Kevi anasema baba wewe ndo mtu ambaye matatizo yangu yote nakusimulia wewe na ndo mshauri wangu. Na baba akashaanza kumuelewa Kevi kwa kumwambia kwamba huyu Loveness wewe unampenda, ila ndo ushaingia kwenye ndoa itakuwaje? Nahisi baba ameshaanza kukusaliti, hayupo upande wako.
Mimi sijui kama baba amenisaliti. Mimi naona hii ndoa ya Kevin ni nzuri tu. Kama huko mbele kutakuwa na shida basi hebu tuone mtunzi atafanyaje. Washabiki waendelee tu kutufuatilia. Lakini mimi bado nina imani mkwe wangu bado tuko naye sana tu. Mamake sinampenda. Kwa nini aachike sasa?
Bila kujua kwamba unataka mtapeliwe.
Mimi sijui hicho. Mimi najua mimi mkwe wangu ninaye mimi basi. Sijui.
Kwenye hili tumsifie nani? Tuwasifie washiriki ambao kila mtu amevaa vizuri viatu vyake, au tumsifie director, tumsifie mtengeneza story?
Kiukweli tusifie timu yote. Timu yote. Kwa sababu director anaweza akaandika akatudirect vizuri, alafu wasanii wakashindwa kubeba karata zao vizuri, tukawa tumemwangusha director. Alafu mtunzi anaweza akaandika story yake nzuri, alafu director akashindwa kudirect vizuri na msanii akashindwa kuingia kwenye husika yake vizuri, tumemwangusha nani? Mtunzi. Lakini mimi nasema sifa zote ziende kwa wasanii, ziende kwa mwandishi, ziende kwa director. Wote wamefanya kazi kubwa sana. Donta nzima kwa kweli imefanya kitu kikubwa sana. Wote tumeshirikiana na kila mtu ana kiu ya kuonyesha kile alichopewa kwamba bwana nafasi yako hiyo hapo. Yani kila mtu anataka kufanya vizuri. Unajua ushapewa nafasi na ndio labda Mungu amejalia hapo tayari kitu kimewaka. Sasa wewe unajikuta uko hapa tena, si uko kule. Lazima ufanye vizuri.
Sawa, mzazi siku zote hapendi kumwona mtoto wake whether ni mwanamke ama mwanaume anaingia sehemu mbaya. Mzazi anapenda mwanawe aende sehemu sahihi, ndicho ambacho ulikifanya kwa Kevin kwa kuamini kwamba Tina ni mwanamke sahihi. Nataka nifahamu kwenye mazingira ya kawaida jinsi ambavyo tunavyoishi. Ukiona mzazi anamshurutisha mtoto wake aingie kwenye mahusiano, whether ni kuolewa kwa kuoa, kwa mtu ambaye hajamridhia, huwa inakuumiza ama ni sawa kwa sababu mzazi kashaona ni sahihi?
Hiyo kwa mzazi sio sahihi. Kwa sababu tunachukulia nyakati za tulikotoka sisi na nyakati tulizopo sasa. Nyakati tulizotoka sisi huko kweli kuna familia za hivyo kwamba familia ya bwana fulani na familia ya bwana fulani waingie kwenye umoja, yani wa kuwaunganisha watoto wao. Na kweli ndoa hizo zilikuwepo na watu waliishi vizuri kabisa, watoto wale waliishi vizuri kwenye ndoa zao mpaka labda wamepata na familia bila hata migogoro yoyote. Lakini kwa sasa hivi watoto wetu huwezi kuwachagulia wake au kuwachagulia waume kwa sababu tu wenyewe wanakutana huko. Yaani kabla ya kuwa mke na mume washajuana kitambo tu. Wewe unaletewa tayari, wale washakuwa tayari na urafiki. Lakini huko nyuma urafiki hata ulikuwa haupo. Ina maana nyinyi mnakuja kukutana kwenye ndoa, urafiki hakuna. Ni familia zikishatambuana mnasubiri ndoa, maisha yaendelee. Lakini sasa hivi unamchagulia mtoto wako mke, kumbe huyo rafiki yake tayari, huyo mke wake mtarajiwa alishakuwa rafiki yake, labda mashuleni, vyuoni huko wamecheza wote, yani wanajuana vizuri. Sasa hivi mama, si utatwanga maji kwenye kinu? Kikubwa tu unamuuliza baba, wewe ndio umependa? Ndio. Umemuonaje? Mama, mimi huyu mimi nilishamjua kitambo, naweza nikaishi naye vizuri. Kaambia sawa. Ili hata kesho na kesho kutwa akishakuta migogoro yao kwenye ndoa yao, wewe huna lawama.
Wewe unakuwa hauhusiki kwa lolote.
Uhusiki kwa sababu hujamchagulia, akachagua mwenyewe. Na ndio vilivyo hata kwa mtoto wangu mimi sikumchagulia.
Nani sasa?
Mtoto wangu wa kwanza kiuhalisia, sikumchagulia mimi mke.
Kiuhalisia yani.
Alichagua mwenyewe, alikutana vyuoni huko akapendana, basi kaniletea, ndoa zikafungwa, wanaishi vizuri tu mpaka leo, na mke wake mimi rafiki yangu.
Hauleti mambo yale kwenye kuigiza.
Hakuna.
Tena tunapendana na saa nyingine tunamteta hata mtoto wetu. Akija mwana leo hivi hivi, wewe bwana hivi hivi, tunamteta kabisa. Yule ni rafiki yangu kabisa, mkwe wangu.
Sasa kitu gani ambacho labda ungetamani uongee ambacho mimi sijakuuliza?
Ambacho natamani kuzungumza hujaniuliza ni kwamba mimi hapa sina roho hiyo. Na pia wajue kabisa kwamba mimi hapa mama Kevi. Kevi yule mimi mbali na kwamba ni bosi wangu, pia Kevi ni meneja wangu.
Kiongozi wako kabisa.
Kabisa, meneja wangu.
Hivi mikataba yenu ya kazi ipoje? Mtu akitamani akuchukue kwenye kazi yake inawezekana ama ni mikataba migumu ushafunga kwa Kevi?
Mikataba sio migumu. Ni kufuata tu Donta TV pale, unakutana na Bwana Kani pale, unazungumza naye basi tunafanya kazi.
Gharama sio kubwa sana.
Kubwa. Sio kubwa. Ananitoa msanii wake kulingana na ukubwa wangu ulivyo. Kwa sababu wote tunafanya kazi kwa kutegemea na hatuwezi kumfanya yule anayenipenda mimi kufanya naye kazi eti tumkandamize. Kwa nini? Wakati wote tuko kwenye tasnia moja. Kama na sisi pia kule na msanii tunamhitaji Donta, tutashindwa kumchukua? Sio kweli. Kwa hiyo tunategemeana.
Sawa, mimi nakushukuru kwa muda wako. Sasa zungumza kitu na mashabiki wako ambao wamependa uhusika wako kwenye filamu zote ambazo umezifanya na sasa kwenye hii ya Donta, alafu waambie kitu wote kuhusiana na chochote kile ambacho ungetamani uambie.
Mimi kwanza kabisa nawashukuru mashabiki zangu kwa kunifuatilia. Pia wakae wakijua kabisa kwamba mimi Mama Kevi sio mtu mbaya. Mimi nimepewa karata ambayo naelimisha, naburudisha, nafundisha. Wapo wamama wenye tabia kama hizi ambazo mimi nimevaa hiyo karata ya kuwa mama wa design hiyo, mama mwenye roho mbaya, mama mwenye kumchagulia mtoto wake mke pasipo kumpa uhuru mtoto wangu. Wamama hao wapo. Kwa hiyo ili tuwafikie wamama wa design hiyo wajifunze kupitia kwenye Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, ni lazima sisi wasanii tu tubebe hizi karata vizuri. Kwa hiyo mashabiki, mimi nawapenda na hata komenti zenu mimi haziniumizi kwa sababu najua ujumbe umefika. Msiache kutufuatilia. Donta TV ipo na itafanya makubwa zaidi. Ambao wanahitaji kuwa wanafamilia wa Donta ambao ni mashabiki zetu, wasiache tu kutu follow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia wasiache kusubscribe kwenye Donta TV yetu kwa sababu kuna Donta Family, kuna Donta TV. Kwa hiyo wote hao wakienda wakisubscribe pale wanapata yani vitu vingi sana ambavyo vinazalishwa na nini na Donta TV. Kampuni yetu bado inahitaji mashabiki, inahitaji kusapotiwa. Watakapomsapoti Kevi ndio watakapokuwa wamesapoti kazi za Kevi na kuona vipaji vipya, kwa sababu Kevi anazalisha vipaji. Hata kuna msanii ambaye anahitaji Donta, aje tu anapokelewa, aje tu. Kevi achagui, habagui, mradi tuwe na kipaji kizuri. Utaingia Donta, utafanyiwa interview, utakaribishwa rasmi kwa kujaza fomu, basi unakuwa mwanachama na unakuwa ni mwanafamilia wa Donta.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante babangu, karibu sana. Na pia mimi ni mama mjasiriamali kama nilivyojitambulisha, waje tu wanisapoti na pub iko hapa mtaa wetu ambao unaitwa mtaa wa Majengo. Hapa kwa Msuguri, ukishashuka tu pale kwa Msuguri kuna vibajaji, waambie mimi naenda mtaa wa Amani Majengo, basi umefika.
Waje kunywa.
Hapa yani kila kitu kipo, mpaka chakula.
Sasa bwana, ni mazungumzo mafupi na matamu na mama yangu, ama niseme mamake na KELVIN, mmoja kati ya wamama ambao wamechukua uhusika mkubwa sana kunako tamthilia ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Donta TV, inaitwa Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Kuna mambo mengi ambayo ameyafanya mule kwenye ile tamthilia na kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza hapa kuanzia pale ambapo yeye ameanza sanaa yake mpaka leo.
Ambavyo watu tunamuona kwenye tamthilia hii ya Donta TV. Hebu wakati sasa ni wako, tuambie kwenye comment hapo kipi ambacho unahisi umefurahishwa na mama vile ambavyo ameigiza kwenye tamthilia hile na zote ambazo ameigiza tangu alipoanza sanaa yake. Lakini kubwa zaidi nikwambie, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda hizi tamthilia kunako YouTube channel, kama huja subscribe YouTube channel ya Donta TV utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nafuatilia, naomba na wewe uwe miongoni mwao. Nenda kawatazame kunako YouTube channel, kwenye YouTube ya Donta TV. Kuna mambo mengi mazuri ambayo wameyafanya. Kama kuna kitu ambacho mama yangu amekizungumza alafu wewe kimekukwaza, mimi namwombea radhi, msamee, yeye ni binadamu. Lakini kama kuna kitu ambacho kimekukosha, usisahau kutuambia pia kwenye comment hapo. Tuambie kipi ambacho kimekufurahisha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Asante sana.